1 Corinthians chapter 2 verse 10.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10.
These are the things God has revealed to us by his Spirit.
Haya ndiyo mambo ambayo Mungu ametufunulia kupitia Roho wake.
Look at this, somebody.
Tazama hii mtu.
The Spirit searches all things,
Roho huchunguza kila kitu,
even the deep things of God.
hata mambo ya ndani sana ya Mungu.
We are talking about the Spirit of God.
Tunazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu wa Mungu.
He searches the deep things,
Yeye anachunguza mambo ya vilindi,
even deep things of God.
hata mambo ya ndani sana ya Mungu.
Verse 11.
Mstari wa 11.
For who knows a person's heart? Who knows a person's thoughts except their own spirit within them?
Kwa maana ni nani ajuaye mawazo ya mtu isipokuwa roho aliyo ndani ya huyo mtu?
In the same way, no one knows the thoughts of God
Vivyo hivyo hakuna mtu ajuaye mawazo ya Mungu
except the Spirit of God.
isipokuwa Roho wa Mungu.
We have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God,
Basi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu.
so that we may understand what God has freely given us. Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit within you,
Roho aliyoko ndani mwako alikuwa nawe usiku wa jana,
He was with you yesterday night. He was with you in the office.
alikuwa nawe katika afisi.
When you are planning everything, He was there.
Wakati ulikuwa unapangilia vyote alikuwepo, na hakuna chochote ambacho unaweza ukamficha.
And there is nothing you can hide from Him. That is the Spirit of God.
Huyo ni Roho wa Mungu,
He knows everything about you.
anajua kila kitu kukuhusu.
How can we be visited?
Hivyo basi, je, twawezaje kutembelewa
Sit under this glorious ministry
tukiwa katika utukufu, huduma hii ya utukufu ya Mungu,
and we still plan evil?
na bado tunapangilia maovu?
And not only planning evil, go ahead and do evil.
Na sio kupangilia tu maovu, hata tunasonga na tunaenda tunatenda yale maovu.
I told you your spirit, nimesema roho aliyoko ndani yako.
Nimesema roho aliyoko ndani mwako kila mara yeye yu pamoja nawe,
He is always with you. And he sits aside.
naye ukaa pembeni.
When you are now crucifying the Messiah
Wakati sasa unamsulubisha Masia na uongo,
with lies, and he grieves when you are lying,
naye anahuzunika wakati unadanganya,
when you already know the truth,
wakati ambapo unajua ukweli.
he has invested in you year in, year out,
Ameweza kuikeza ndani yako mwaka mnenda mwaka rudi,
and you still could afford to do evil.
na bado unaweza jimudu kutenda uovu.
The Spirit of the Lord is grieved
Roho wa Bwana anahuzunika
when you sees you come to church.
wakati anakuona ukija kanisani.
The first speaker told us this morning, you serve in the house and you touch the articles of the Lord
Mnenaji wa kwanza alituambia asubuhi ya leo ya kwamba unatumika ndani ya nyumba na unanguza vyombo vya Bwana,
and you still go and do a masturbation.
na bado unaenda na kupiga punyeto.
The cloud has visited.
Wingu ametembelea,
The cloud of the Lord has visited.
wingu wa Mungu ametembelea.
Can we continue in our sins
Je, twaweza kuendelea kweli kwa dhambi zetu
as though he doesn't have eyes to see?
kana kwamba yeye hana macho ya kuona?
Can we continue in corruption?
Je, twaweza endelea na ufisadi?
In your office, you're always corrupt.
Katika afisi yako kila mara wewe mfisadi, ili hali ametembelea.
Yet he has visited. You are serving in the house of the Lord, and your heart,
Unatumika ndani ya nyumba ya Bwana na moyo
you have divided twice.
wako umeungawa kuwili.
You have given God a half, and the other half you have given to immorality.
Mungu umempa nusu, na ule moyo mwingine nusu umepeana kwa usherati.
The spirit within you,
Roho aliyoko ndani mwako hauwezi ukadanganya.
you can never lie. And even right now, he's reminding you
Na hata sasa hivi anakukumbusha kwa kile ambacho unafanya kila mara.
of what you always do. I know in your mind you are seeing the picture.
Najua katika mawazo yako unaona ile taswira.
He is reminding you and clearly,
Yeye anakukumbusha waziwazi hadharani kwa sababu wingu ametembelea.
because the cloud has descended. Are you the one who is touching sin
Je, wewe ndiye yule ambaye ananguza dhambi na bado unatumika.
and still I heard in the morning, whether you had sacks of righteousness,
Nilisikia asubuhi ya kwamba hata kama ulikuwa na magunia ya utakatifu,
whether you are so holy and righteous,
hata kama wewe ni mtakatifu kiasi gani na mwenye haki,
when you touch sin today,
punde unguzavyo dhambi leo hii,
the former righteousness is never counted.
ule uhaki wako wa kale hauhesabiki tena,
The chairs you bought in the church is never counted.
ya kwamba viti ulivyonunua kanisani havihesabiwi tena.
The evangelism you did is never counted.
Uinjilisti uliofanya katu kamwe hauhesabiwi,
It will never be counted.
hautaweza kuhesabiwa.
When you resolve to touch sin,
Wakati unafanya maamuzi kuguza dhambi,
you have watered down everything that you ever did.
umeweza kuondoa kila kitu ambacho umewahi fanya.
The Lord is calling for Huruma to repent.
Bwana anaitia huruma watubu.
The glory has descended.
Utukufu umeshuka.
Will you touch the articles of God
Je, utaguza vyombo vya Bwana na uendelee?
and continue? Because nobody saw you.
Kwa sababu hakuna aliyekuona.
I know some of us, they are waiting for evidence.
Najua baadhi yetu wanaongojea ushahidi, ya kwamba nionyeshe ushahidi.
Show me the evidence. They cannot even repent.
Hawawezi wakatubu,
They are waiting for a day when somebody will show them the evidence.
wanaongojea siku wakati mtu atakuja waonyeshe ushahidi.
Rise up on your feet.
Simama kwenye miguu yako.
If you are that person, you feel inside your heart you are not right, yet you are touching the articles of the Lord.
Iwapo ni mtu wa aina hiyo, unahisi ndani ya moyo wako ya kwamba uko sawa, ili hali unaguza vyombo vya Bwana.
Overseer Alan told us, it doesn't matter how small that sin is.
Mwangalizi Alan alituambia haijalishi hiyo dhambi ni ndogo kiasi gani,
When you stopped serving the Lord
wakati ambapo unakoma kumtumikia Bwana na unasonga kando, ilimhuzunisha Bwana,
and you stepped aside, it grieved the Lord because you thought you are the only one who can do it in Huruma.
kwa sababu ulidhania kwamba wewe ndio ambao unaweza ifanya tu.
If you're there, rush to the altar.
Ikiwa unakibaka ndio,
If you have a burden,
iwapo umeachana, utukufu umeshuka.
the glory has descended. The Lord is speaking to souls because he's saying, the Lord is holy, very holy.
Bwana ananena na nafsi, kwa sababu anasema Bwana ni mtakatifu, mtakatifu.
How can you serve me, the holy God?
Wawezaje kunitumikiaje mimi Mungu mtakatifu?
Descended upon his holy servants.
Haya ameshuka miongoni mwa nabii wake mtakatifu, na unaguza dhambi,
And you are touching sin. And you are touching wickedness.
na unaguza uovu.
You are waiting for somebody to prove.
Unangojea mtu akuja atoe ushahidi, bado unangojea kwa ushahidi, unangojea ili hali roho ndani mwako anakufunulia mambo uliyotenda,
You are still waiting for evidence. You are waiting. Yet the Spirit in you is revealing to you the things you do. The rebellion in your heart.
uasi ulioko ndani ya moyo wako,
The